Cheza vizuri, okay? Mara nane alileta pasi nzuri, akafanya difference kwa kuchenga, akafanya difference kwa kuchenga. Yeye naweza kumtaya wa kwanza, okay? Na kuna mchezaji mwingine mwenye alifanya vizuri kidogo, alifanya vizuri kidogo, alinifurahisha ni ule aliingia, yuko na manywele mingi.
Kibu Denis.
Bo, anaingia na nguvu, analeta ile wanaita rhythm. Rhythm ni kusema kama unaanza kwenda haraka haraka. Unacheza nyumbani, wakati unacheza nyumbani inafaa kuleta mpira uende mbio, uende haraka, uende haraka. Na kitu yenyewe ilikuwa shida kidogo ni kutembeza mpira. Mpira unapaswa kutembea haraka sana, one touch two touch, one touch two touch, na mpira unaenda haraka, na gisi wale walichoka, Benin ilichoka. Kama mnatembeza haraka sana mpira ingekuwa vizuri sana. Na ila Samatta kwangu mie leo nadhani kama alifanya nani vitu vizuri sana, vitu vizuri, na ukiangalia mapasi mingi analeta one touch two touch mwile box, ilikuwa inatengeneza nafasi ya kuingiza goli, na ndio maana kufuatana na swali yako naona kama ni mchezaji mwenyewe alileta kitu moja lazima sana.
Shukrani.
Labda kiufundi labda Taifa Stars waende vipi Benin ili wapate ushindi?
Asante. No, wende wapi? Wende ya kwanza ni kutia wachezaji mkichwa yao, kuwatayarisha mkichwa kama wanaenda kuwina Benin. Kufuatana na machi wanaocheza leo inafaa bo, unauliza benchi ya ufundi. Benchi ya ufundi inapaswa kuwatayarisha mu psikolojia kama wana uwezo wa kwenda kufunga. Wana uwezo wa kwenda kufunga Benin na kweli wana uwezo. Wanaweza kwenda kufunga. Wanaweza. Kufuatana na mechi ya leo wanaweza kabisa kabisa.
Kutokana na mechi ya leo unaipa nafasi gani Taifa Stars kwenye kufanya vizuri?
Na wapa fasi, unaona Kongo aliwina leo. Kongo anawina, Benin anawina, inabakia mechi mbili. Mechi mbili ni pointi 6. Donc matimu zote zingali na bahati. Nadhani Madagascar ndio yeye ana tena chance mingi ya kwenda kufanya na chochote. Me wale watatu wote wangali na bahati ya kwenda kufanya kitu yoyote.
Asante sana.
Shukrani.
Haya.
Mingi mipira mingi walikuwa wanashinda Benin, na kutokana na maumbile, hata ukiangalia kwa maumbile, walio wengi na maumbile maximum futi 5 futi 6. Kwa hiyo ni miongoni mwa aina ya mpira ambao wanacheza wa migongano. Kwa hiyo tunatarajia mechi ya kule ya Benin itakuwa na matumizi ya nguvu zaidi kuliko ni mechi hapa, kwa sababu hata hapo uliona kwa mfano alivyoingia sub yule mwenye jezi namba 10, unaona kabisa aina ya mpira ambao walikuwa wanacheza, unaona kabisa ameelekezwa na mwalimu kutumia nguvu ili kukaa na mpira. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaashiria mechi ya marudiano kule kwao ambao tunaenda nao pamoja, nafikiri itakuwa ngumu zaidi kuliko ni mechi ya hapa.
Licha ya kuonekana na maono makubwa sana, lakini kikosi cha Taifa Stars bado wanalazimisha mipira mirefu.
Mipira mirefu haikuwa na faida kwa sababu zaidi ya 90% ya cross zilikuwa zinapigwa karibuni zote walikuwa wanacheza walinzi wa Benin, kwa sababu wana manufaa kwanza ya urefu, lakini pia wao walionekana wako bora zaidi kuliko ni washambuliaji wetu. Na hata baada ya John Bocco kutoka, ni mpira mmoja tu ndio ule pengine ambao alipiga Samatta ndio, lakini cross nyingine karibuni zote walikuwa wanacheza. Kwa hiyo mipira ya juu haikuwa na manufaa kwa sababu mingi walikuwa wanacheza walinzi wa Benin kuliko ni washambuliaji wa Taifa Stars.